Ndio, kwa majina naitwa Jeilani Hafiz bin Tanga, ni katibu mkuu katika taasisi ya VIMDAT. Kuwepo katika uchangishaji wa tamasha hili itasaidia sana katika uendelezaji wa taasisi yetu. Kwa mfano tukipata mabweni tutafikiwa na watu wengi, wanafunzi wengi watakuja kujifunza, kwa sababu ishu kama ya kompyuta sasa hivi dunia ndio tunaelekea huko, na kumbuke kwa Tanzania hii ni VIMDAT tu ndio inatoa huduma hiyo ya kompyuta. Kwa hiyo tuna maombi mengi sana kutoka nchi nzima, kutoka Kigoma, kutoka Tabora, kutoka Mwanza, kutoka yaani mikoa yote wanatuomba kuja kusoma kompyuta. Na ukumbukwe kwa sababu sasa hivi watu wengi wanataka elimu ya kompyuta, sababu hata katika ajira kigezo kikubwa kinazungumziwa ni kompyuta, sababu sasa hivi dunia inataka kompyuta, na sisi kwa sasa kama tulivyosema tunatoa huduma hii ya kompyuta sababu tunatumia program maalum inaitwa screen reader, kisoma sauti. Kwa wanafunzi wengi wanatuomba. Kwa hiyo tunaomba wahisani mtuchangie sana kupata mabweni ili watu wengi waje kusoma pale, na pia tutasaidia hata nchi yetu, kwa sababu Tanzania tu yenyewe mpaka sasa hivi mafunzo ya kompyuta yaliwahi kutolewa mara mbili tu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ilitoa mara mbili kutokana na swala zima la fedha, fedha haikuwepo, na wakaita wataalamu wachache, ni walimu tu ndio waliopata huduma hiyo, lakini kuna wafanyakazi wengi wasio na ambao sio walimu, kuna watu wengine wako mtaani na wote wanataka huduma hii ya kompyuta. Kwa hiyo tukipata mabweni, na maana watu wote watakuja kusoma pale, tutakuwa tumesaidia nchi na wengi watakuwa wanapata huduma hii. Vile vile kwa upande wa rehabilitation center, tunapata kama tulivyosema, wengi wanakuja wasioona, wamepata ulemavu ukubwani, wanashindwa kuelewa waende wapi. Kama tulivyosema, kuna yule mwanafunzi kutoka chuo cha walimu Mpwapwa na huyu kutoka kule Sudani, na pia tuliwahi kupata hata maombi ya mwanajeshi mmoja. Kwa hiyo tukipata hii tutakuwa tunaweza kwa counseling, tutakuwa tunasaidia nchi, sababu Tanzania hatuna ile rehabilitation center, hatuna kabisa. Zipo hizi rehab labda za madawa kulevya na nyinginezo, lakini hatuna rehab kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ulemavu wote hamna. Kwa hiyo tukiipata hii kwa sisi VIMDAT ndio tutakuwa ni ya kwanza kwa Tanzania, na maana tutaweza kuisaidia nchi na pia tutaweza kuweka sawa watu ambao tayari washakata tamaa, kwa sababu mtu ameshapata ulemavu wa macho ajue afanye nini, anakuwa amekata tamaa, hawezi akajiendeleza. Kuna wengine kama wamekimbiwa na familia zao. Kwa hiyo wakija pale sisi tutaweza tuta counseling, tutawapa ushauri na saa wataweza kujiendeleza. Wengine kama masomo kama ya Braille, watafundishwa Braille, watafundishwa tena kompyuta, kwa sababu wapo wengine walikuwa wamejiajiri. Tuliwahi kupata mwanafunzi mmoja, yeye alikuwa amejiajiri, ni mtu wa kompyuta, mtu wa IT kutoka Kigoma, lakini alikuwa anafanya shughuli zake hapa Posta. Kapata ule ulemavu akakimbiwa na mke wake na familia yake. Sasa tukipata kama hii rehabilitation center ingekuwepo, tungeweza kumcancel zaidi na akapata mafunzo kama ya kompyuta na IT, kwa sababu yeye ni tayari mtaalamu wa IT. Angesomesha sasa kwa kutumia hizi program maalum kama sasa tuna program zetu ambazo za screen reader au kusoma screen. Kwa hiyo angesoma program zote. Kwa hiyo angeweza kuendelea na angeweza kuendeleza na angeweza kuendelea na kibarua chake cha kompyuta ni cha IT. Kwa hiyo yaani itakuwa kitu muhimu sana katika Tanzania, na tutakuwa tunamsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye pia ni mmoja ambao anapambana sana hasa kwa upande wa walemavu. Ikumbukwe juzi kulikuwa na hela zile za uhuru, akasema ziende kujenga mabweni ya shule za watu wenye ulemavu. Unaona? Hela za COVID, alitoa hela COVID kutengeneza vitabu zaidi ya vitabu 10,000 kwa ajili ya wasioona. Sasa anapambana na sisi, na asante sana nyinyi pia mkitoa zaidi michango kama hii, mkatoa zaidi, tutaweza kuendeleza jamii yetu. Hata rais pia tutakuwa tunaweza tutamsaidia kwa namna moja na nyingine, kwa sababu hawezi yeye masuala ya kompyuta akaendesha hiki na hiki. Sasa na sisi tutakuwa tunamsaidia kwenye masuala ya kompyuta na hizi rehabilitation center, kwa sababu Tanzania bado hatuna. Kwa hiyo tutakuwa tumeinua zaidi. Kwa hiyo tutakuwa mfano wa pekee kwa Tanzania. Taasisi ya VIMDAT itakuwepo na rehabilitation center.
Itakuwa na kituo cha kompyuta kama nilivyosema, kwa sababu hatuna naona mabweni kama hayo. Kwa hiyo tunaomba wahisani, tunaomba watu wote, yaani tuondoke na tofauti zetu za dini, za makabila, wote tuchangie kwa ujumla zaidi ili tuweze kuendeleza watu wenye ulemavu wa macho, kwa sababu watu wenye ulemavu wa macho ndio kundi ambalo limepata matatizo makubwa, yaani ni kundi ambalo lina disadvantage nyingi kuliko makundi mengine. Ukiangalia wenzetu wenye albinism wao wanaweza wakaona wakafanya shughuli zao tofauti tofauti, anaweza kabeba hata zege, lakini mtu mwenye ulemavu wa macho hata zege hawezi kabeba. Mtu mwenye ulemavu wa miguu, wenzetu wana fursa, kwa mfano wanapoa bajaji wale, wanapeleka bajaji kule posta, wamepewa kibali maalum, waendesha bajaji, wanapata pesa na vitu vingine, lakini kwa mlemavu wa macho hakuna. Kwa hiyo tukichangia hii foundation, tukichangia hii itasaidia sana, finalize hii kitoka itasaidia sana kwa upande wa watu wenye ulemavu wa macho, kwa sababu watu wenye ulemavu wa macho ndio kundi ambalo lina disadvantage kubwa zaidi kuliko makundi mengine. Asante.